An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, la tunkahu al-ayyimu, hataolewa mwanamke thayyib, hataolewa mwanamke mkuu, hata tustamara, mpaka atakwe ushauri, hata tustamara, mpaka atakwe ushauri, ay tustashar wa yutlabu amruha. Wala tunkahu albikru, na wala hataolewa mwanamwari, hata tustadhan, mpaka atakwe idhni. Qalu ya Rasulallahi, wakasema ewe Mtume wa Allah, kaifa idhnuha, basi ni vipi idhni yake? Si mustifahamu eh? Kaifa idhnuha, vipi ni idhni yake huyo binti bikr? Maana ukimuuliza atakaa kimya. Ndivyo ilivyo watu banati wakati huo wana haya, ukimuuliza hasemi. Amekuja bwana fulani ataka kukuoa, wasemaje? Atainama chini, hasemi kitu. Sasa wengine atalia. Sasa wanawachuoni wanasema ataangalia alia huyu kwa furaha au alia kwa huzuni, hataki kilio chake kikoje? Ghaliban hawasemi. Qala an taskut, akasema idhini yake ni kukaa kimya, kunyamaza. Akikaa kimya, akiwa amenyamaza, kwamba amekubali. Lakini thayibu ambaye ni ayi mwanamke mkuu, hata haitatoshelezeka kwamba akae kimya. Amekuja bwana fulani ataka kukuoa, akakaa kimya, bado mpaka aseme nimekubali. Kwa hiyo kile kitendo kinachofanywa baadhi ya watu wataka kuozesha huku, wanaingia chumbani kwa bibi harusi, wanakwenda wazee au vijana, wamuuliza binti, lazima aseme kwamba he, wamekuja, wasemaje? Si katika utaratibu wa dini, si katika utaratibu wa dini. Ataulizwa na wazazi wake na jamaa zake huko, mpaka harusi imepangwa, ule yule aje aoe. Uenda uliza nini sasa? Kwamba umekubali hujakubali? Mbona kukubali kana kupambwa? Ila akapambwa, akanunuliwa nguo, ajua mambo yote endelea. Kama alikuwa hataki, haifai. Sitaki, haifai kuwalazimisha watoto wa kike kuolewa na wanaume wasiowapenda, haifai. Umefahamu? Na ndoa haitasihi. Na akiwa ashakubali kule kwa wazazi wake, kwa jamaa zake, na wale mwanamume akapewa jibu kwamba umekubaliwa, kwa sababu lazima aulizwe. Lakini utaratibu kwamba si lazima aseme nimekubali. Tutaangalia zile qarain kwamba huyu amekubali. Moja katika hizo ni kukaa kimya, kinyamaza basi, watu watapitisha jambo lao. Kwa hiyo watu kuingia pale ndani, wengine makaratasi sasa, wengine wanakwenda kurekodi sasa, umekubali hujakubali? Ah, mimi nimekubali. Kwanza kuandika, kija huko asome kwamba fulani binti fulani binti fulana binti fulani amekubali kuolewa na fulani binti fulani, mashahidi hao, fulana binti fulani mara tatu, shamaliza sasa ndoa ipite. Hakuna utaratibu huo katika sheria ya Kiislamu.